Tuambie ukweli, sasa tunafika huko tunaanza kuharibu mambo.
So wewe ngoja kwanza. Unajua huyo mdada alikuwa ni chombo yangu zamani. Sio jambo yangu dada yale mambo, una engineer jambo, una engineer jambo alafu unapita hivi. Sasa akakaa kipindi fulani akaniambia ana ujauzito. Sasa mimi ananiambia ana ujauzito. Mimi nikaona anaweza akaniharibia siku zangu nikampotezea. Sasa dada akaenda nje. Akakaa kama miaka 4 5 hivi. Umeona? Kwa baada sasa kurudi, amepanda chombo kwa anasema nakuja, akaja ili aje kuonyesha nini mtoto wangu. Nikaona sasa nyinyi kwa sababu ni dada zangu. Alafu nyinyi mnajuaga watoto zangu wote, si ndio?
Tunawajua kaka vizuri, kidole mpaka ukucha.
Kwa hiyo ushaongeza mwingine.
Ndio. Ah, mali zangu sasa.
Wewe unauliza nini? Subiri amalizie.
Mimi nikifa mali zangu nyinyi, nikifa mali zangu lazima nyinyi mzijue.
Kazi tunayo.
Kwa sababu nyinyi mnajua niko na dada zangu nyinyi niwachukue, msingeweza kujizalisha peke yangu. Niwachukue dada zangu, mwende mkaone chombo yangu. Na sio damu yangu copyright, tumefanana mpaka kidole.
We, usiniambie.
Mambo yangu hayo.
Hey, naona tunacha, naomba twende tukamuone. Twende, twende, twende bwana wewe.
Sasa mnaenda kitu gani sasa? Sasa mbona kama mna mambo kunipita mimi jamani?
Asma, twende. Ukamuone mdogo wako huyo.
Au sio?
Anti mpya.
Tabia.
Hai baba.
Kama sasa unavyotuona.
Ndio.
Huyu ndo dada yangu mkubwa.
Ah.
Akitoka huyu anafuata mimi. Hapa kutoka mimi sasa ndo anaingia huyu. Alafu sasa kuna mkoo wangu pembeni hapa anaitwa Asma. Ah, kifupi tumekuja sasa kuangalia damu yetu. Si unajua? Nimekuja na ndugu zangu hawa ndo najuaga sasa. Huyu ni mtoto wetu, ni mtoto wetu wanathibitisha.
Lakini kakaangu mashallah, wifi yangu pambe. Si ndio shoga yangu eh?
Umeona eh? Sio si haba.
Ah.
Black Beauty.
Black Beauty.
Kweli eh?
Pambe.
Hongera kaka yetu.
Jamani, tumekuja kufuata mtoto au mbea?
Yaani una mdomo nitakubutua wewe. Unanijua vizuri. Haya wifi yangu, ulivyo mzuri mwenyewe Black Beauty. Kakaangu alivyo Black Beauty jamani, mlivyoendana. Hey, Mungu ana makusudi kuwakutanisha. Haya. Huyo shoga atakuwaje huyo? Mtoto wetu atakuwaje? Naomba ukaniletee kwanza nimuone.
Kaka tuletee anti yetu jamani, tumekaa muda wote hapa.
Ndio, na kwa kweli nina shauku, natamani kumuona.
Kainuke shoga yangu tuletee.
Haya, naenda jamani.
Haya, inuka shoga yangu. Jamani, mashallah.
Mimi si nimekwambia sina kazi mbovu mimi.
Kakangu simwache.
Niende mpo ugenini, tulieni.
Ugenini gani bwana wewe?
Shauri yenu.
Shauri gani si kwetu hapa?
Acha nijivunie damu yangu mimi.
Kashakuwa wifi yetu kwa lazima tutambe onja wetu bibi.
Sema na wifi yuko vizuri shoga.
Sasa je?
Shoga yangu hata sisi hatumpati.
Na bwana tena Uturuki.
Shoga na maani yake kama na yaani shoga yangu kama namuona. Shoga yangu hebu msimamishe hapo kwanza nimuone vizuri.
Haya, naenda kwa baba mwanangu.
Hebu ngoja kwanza. Mpe dada kwanza. Dada mchukue.
Nani amchukue wewe? We, sogea hapa, unaenda wapi? Eh? Wewe. Yaani hata sijui nikupe neno gani alafu ndio likuingia akilini ukao ukifikiria. Huyu mtoto unapomuona sisi tunaendana naye? Eh? Kati ya hapo wote unatuona, hakuna hata anayefanana na huyu mtoto.
Jamani wifi, ndio tuletee mzungu kwetu wote, weusi, wewe kakaangu, wewe. Jamani, mwenzangu nimekosa hata la kuongea.
Jamani wifi, kwani mbona anti yake ni mweupe?
Anti yake huu huyo huyo kalichubua tu mweusi ti
Wewe kujichubua kwangu kuna kuhusu nini? Mkorogo wangu unakuhusu nini? Kijichubua ni mimi, wewe nakuuma nini? Tena naomba unyamaze. Yaani baada ya kumchapa nitakuchapa wewe. Naomba unyamaze. Haya shoga yangu. Huyo mzungu naomba umrudishe kwao. Sisi mbegu hiyo sisi hatuna. Upo? Hata bora asingefanana na babake angefanana na wewe tungesema kidogo alhamdulillah. Kwako hata sura hajachukua. Wewe unatetea mtoto. Wewe. Hey. Shoga yangu umeingia choo cha mlemavu. Naomba umpelekee babake huyo mtoto. Sisi mbegu hiyo sisi kwetu hatuna. Upo?
kipilipili shombe shombe. Wapi na wapi? Anko, amka tuondoke. Tuondoke anko bana. Ah, mimi sisubiri. Tuondoke anko.
Ah, mimi ngoja muda naweza nikatetea kidogo. Huyu unajua mtoto huyu mama kaishi nje kwa muda mrefu sana. Unaona? Juzi ndo kasema kapanda ndege kaja huku. Kwa hiyo inawezekana kwamba huyu mtoto kakula malezi ya kizungu. Kwa hiyo inawezekana kwamba mtoto ni mzungu.
Mtoto huyu inawezekana kwamba ile hali ya kukaa kule Ulaya ndio kumfanya awe hivi.
Hivi una akili?
Eh?
Una akili timamu?
Mwenyewe sijaelewa, inawezekana muda ziko kidogo
Hivyo uko sawa
Wewe
zimepungua muda na misi.
wewe?
kukaa nje na mtoto kuwa mweupe inahusiana nini?
Inahusiana na nini?
Si vidole, cheki mtoto vidole vyake vilivyokuwa virefu, cheki vya kwako.
Wewe. Wewe nataka wewe kubwa jinga, wewe nisikilize hapa. Huyu mtoto unavyo, yaani kwanza nataka utuulize, umelizia kuondoka na mtoto hujalizia naye.
Lakini mimi ninavyo si ni kweli kwa sababu hili ni papai kabisa, papai bichi. Lakini kule Marekani naona kabisa kuna Black America kule. Kuna kina Samuel kina nani?
Sasa mimba katiwa Marekani, mimba katiwa huku da.
Black America wale. Huyu papai kabisa. Eh?
Papai inahusiana nini?
Mimba kaondoka nayo kwa
Inahusiana nini papai?
Sasa wapi kabisa huyu hamna hata Black America mama yake mwenyewe hajachukua kabisa.
wewe usinichanganye wewe.
Bora angetuletea mweusi tungempaka mkorogo.
Ndio. Mama, naomba uniambie ukweli. Hii mimba ni ya kwangu sio ya kwangu?
Wewe usijinyonge nyonge, hebu sema ukweli, jikaze kama mtoto wa kiume. Mtoto wa kike usinichanganye mimi.
Ndiyo mtoto wa kike. Na nataka useme tu kweli mbele dada zangu niwaleta ni kama ni fedheha, ni udhalilishaji, uendelee kuendelea nijue kabisa amedhalilishwa mimi.
Sawa?
Sema tu ukweli kama huyu mtoto ni wa kwangu.
Ndio wa kwako. Sema nilikutana na wanaume wawili kwa wakati tofauti tofauti, ila siku moja. Kwa hiyo najua ni wa kwako.
Shoga, mtafute mwenye babake.
Ndiyo.
Mchanganye.
Ulifanya nini?
Ndiyo mpendwa wangu.
Hata mshipa aibu wote nilikutana na wanaume wawili kwa siku moja. Kwa hiyo huyo mwingine yuko wapi? Umempelekea kakwambiaje huyo mtoto wa kwake sio wa kwako?
Kasema sio wake, ni wa huyu.
Kwa hiyo kama mpaka kakangu.
Ndio maana nikamletea.
Sasa dada hapo umeingia cha mlemavu upo, mtafutie babake. Rudi huko huko ulipotoka.
Hebu tuangalie vizuri jamani.
Bado visa zinaruhusu eh?
Hata kama kutusakazia shoga yangu umezidi. Umezidi. Oi, hata kuongea tunakosa. Cheki macho. Macho kama
Yaani bora tu ungetuletea Black Beauty, tungempaka mkorogo shoga yangu akang'ara, lakini umetuletea mweupe, tunampaka nini hapa?
Tungenunua hata wa 200,000 wa 300,000 awe mweupe.
Tunampaka nini hapa? Sasa shoga yangu sikia. Sisi wajanja lakini wewe umezidi. Upo?
Kazidi kututapeli hapa dada.
Kamtafutie babake huko. Visa bado inaruhusu. Panda ndege mpeleke huko Marekani. Tajua hujui.
Kiukweli mimi nimechanganyikiwa sana.
Jamani tuondokeni hapa tushaharibu.
Wewe inuka tondoke, umechanganyikiwa na nini?
Tuondoke. Hebu inuka.
Umezalilisha hapo.
Inuka tondoke. Tondoke.
Tuondoke.
Kabla nilizame mkofi mimi.
Hebu tondoke.
Umezalisha mbele za zangu.
Umeshindwa kumtia kofi sasa hivi, kumtia sasa hivi tunavyoondoka shenzi mkubwa. Ndala zangu ziko wapi? Kwanza sivai ndala mimi. Mchanganye.
Naomba malizane, malizane, mpigeni hata huyu.
Wewe angalia kuzaa nao sio la kupuka. Familia zingine wamevurugwa, maisha magumu afu tuchanganya. Nitakuzaba na ndala wewe.
Sikia anavyotuangalia na mtoto wake.
Nitakupiga.